Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 12, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni wito wa kusimama, ikiwa ni katika wiki ya Septemba 9 hadi Septemba 15. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tuamini tupate ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umetuwezesha kujumuika na watazamaji, wasikilizaji popote walipo katika juma hili. Wakati huu ambao tunaenda kuangalia lesoni tukitumia Biblia, tunaomba Roho Mtakatifu akaweze kuwa pamoja na sisi, yale ambayo tutajifunza yakaweza kutubadilisha. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 6 aya ni ya 11 na 12. Na Biblia Takatifu neno la Mungu inasema 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu ni vita gani hivi ambavyo tunaweza kuhimizwa tuweze kusimama na ni kwa njia gani tutaweza kusimama. Kwa hivyo nakuomba popote ulipo usibanduke hadi tamati. Katika siku ya Sabato mchana kuna kisa ambacho mwandishi amekiandika hapa na nitanukuu. Akiwa na macho mekundu, mtumishi anayumbayumba kutoka katika nyumba yake ya kulala na kuona kitu cha kuogofya, jeshi kubwa lenye vifaa vya kutosha la adui lenye askari na farasi na magari ya vita kila mahali. Akiongea na nabii Elisha, anampasha habari kwa kigugumizi pamoja na swali lake lenye hofu, ole wetu bwana wangu, tutafanyaje? Elisha anajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Jibu ambalo mtumishi wake anashindwa kuliona. Elisha akimvuta karibu anamwombea, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Ombi la nabii linajibiwa mara moja, mtumishi anaingia katika ngome tena. Lakini wakati huu pazia kati ya linaloonekana na lisiloonekana linafunguliwa. Sasa haoni jeshi moja, lakini mawili. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kila kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Ukisoma katika kitabu ni cha Wafalme wa Pili sura ni ya 6 aya ni ya 15 hadi 17. Kwa mtazamo wa kibinadamu kuna mambo ambayo tunaweza kuona yana ugumu fulani, lakini pale ambapo tunaweza kumhusisha Mungu katika tatizo hilo, tunaweza kufunguliwa macho ya kiroho na tunaweza kuona urahisi ambao tulikuwa tunadhani ni ugumu. Ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 14 aya ni ya 14 na 15 inasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa hivyo kuna agizo ambalo linatolewa pale ambapo wana wa Israeli waliona kana kwamba hakukuwa na suluhu kwa yale ambayo yalikuwa yanawakumba. Wakitazama mbele wanaona kuna bahari ya Shamu, wakitazama nyuma jeshi la Farao linakuja. Kwa hivyo ikawa ni kana kwamba wanapoteza tumaini la kuwa wataweza kuokolewa. Lakini mtumishi wa Mungu anawaambia kutokana na neno ambalo alipata kwa Mungu, waweze kumwaminia Mungu, waweze kusimama, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa wapiganie vita. Na licha kuwa alikuwa wapiganie vita, waliambiwa hawataweza kufanya jambo lolote, wao tu ni kusimama, Mungu aweze kujidhihirisha. Kwa hivyo tunaona katika kulia huku Mungu anakuja na suluhu na kuambia waweze kuenenda mbele. Kwa hivyo iwapo uko katika shida, iwapo uko katika mambo ambayo hali si nzuri, Mungu anasema zidi kusonga mbele. Iwapo utazidi kusonga mbele utamkaribia hata zaidi, lakini iwapo atakupatia amri kusonga mbele na uanze kurudi nyuma, utakuwa unaelekea kwa yule ambaye anakukimbiza, utakuwa unaelekea kwa adui. Kwa hivyo agizo limetolewa tuweze kusonga mbele licha ya kuwa vita vinachacha, kwa sababu vita si sisi tunapigana kimsingi, Mungu ndiye anaweza kutupigania vita. Kwa hivyo jambo ambalo tunajifunza ni tuweze kuamini nguvu za Mungu.
Tusije tukaamini nguvu zetu sisi wenyewe. Siku ya Jumapili ni hotuba ya vita. Na nakumbuka pale Molo ambapo nimezaliwa mnamo mwaka 2007 kulikuwa na vita ambavyo vilichochewa na matokeo rahisi, na pale ambapo mambo yakawa yameharibika. Na nakumbuka nikiwa chumbani mwangu pale ambapo tumeamshwa asubuhi na kuambiwa mambo yameharibika, hivyo basi tulipaswa kutoroka kwa sababu ni kana kwamba kuna pande ambazo zilikuwa zikivutana na kulikuwa na vita. Nakumbuka tukiwa njiani kuelekea Molo Town, niliweza kukutana na vijana ambao kidogo walikuwa wamebeba mishale, silaha za vita. Na jambo hili lilikuwa linaogopesha kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wakienda vitani na hawarudi wakiwa salama, walikuwa wakipoteza maisha yao. Na ikiwa pale wananiambia niweze kubeba zile silaha, nikawa kana kwamba nimeogopa kwa sababu sijui itakuwa vipi, iwapo nikienda vitani nitarudi ama vipi. Kwa hivyo pale ambapo tunasikia kuna vita ambavyo vinaendelea, kwa kawaida watu huogopa kwa sababu kuna matokeo mawili. Ni labda uwe yule ambaye mnaenda kupigana na yeye ama aweze kukuua. Kwa hivyo ni jambo ambalo hatulipendelei sana, lakini tutaweza kuangalia hotuba ya vita ambayo Paulo aliweza kutoa. Je, ushauri wa Paulo ni upi pale ambapo tunaelekea vitani? Na je, vita ambavyo tunapigana navyo ni vita vya aina gani? Tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 6 aya ni ya 10 na tutasoma hadi 20, lakini tutaenda tukisoma polepole. 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Paulo analitambua ni kwamba lazima tuweze kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hivi kwamba anatuhimiza tusiweze kuzitegemea nguvu zetu. Unakuwa hodari lakini katika nguvu na uweza wa Bwana Yesu Kristo. Kumbuka tumesema Israeli pale ambapo walikuwa wakienda na uwepo wa Mungu walikuwa wakishinda, lakini pale ambapo walikuwa wakienda kwa nguvu zao walikuwa wakishindwa. Kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo ninaweza kujifunza katika siku hii. Jambo la pili ambalo ninaona hapa anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hivyo tunaona kuna kuvalia silaha zote za Mungu. Kwa hivyo si silaha nusu. Pale ambapo unaenda vitani lazima uweze kujiandaa vizuri, lazima uweze kujua adui yako anakuja na silaha zipi, ndiposa ukaweza kujua pia wewe silaha ambazo utabeba. Kwa hivyo Paulo anasema katika vita hivi vya kiroho Mungu ameweza kutupatia advantage kumshinda shetani. Na jambo ambalo Mungu anatuambia ni tuweze kuvalia silaha zote za Mungu. Kwa hivyo si silaha nusu, lazima ziweze kuwepo zote, na iwapo tutakuwa na upungufu wa silaha hizi tutaweza kushindwa. Kwa hivyo lazima tuweze kuvalia silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na kumbuka kuna mambo ambayo tunashindana nao katika ulimwengu huu. Jambo la kwanza, tunapaswa kuzipinga hila za shetani, na njia pekee ambayo tunaweza kushinda hila za shetani tutaweza kusoma chini, lakini kimsingi ni kuwa ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho, kitabu ni cha Wakorintho wa pili, kitabu ni cha Wakorintho wa pili 2:11, kuna jambo ambalo tunaweza kujifunza pale. Wakorintho wa pili 2:11, Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hivyo shetani atatushinda iwapo hatutazijua fikra zake, na jinsi ambavyo tunaweza kuzijua fikra zake ni kutokana na neno la Mungu ambalo tutaweza kusoma katika baadhi ya zile silaha ambazo tunapaswa kuwa nazo. Kwa hivyo neno la Mungu ni jambo la muhimu sana kwa Mkristo yeyote ambaye yuko vitani. Iwapo atakuwa amesoma neno la Mungu na neno la Mungu limeweza kumuhuisha, ana nguvu za kiungu ndani yake ambazo zitaweza kumsaidia kuweza kupinga hila za mwovu shetani. 12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo vita ambavyo tunapigana si vita vile ambavyo pengine vinaonekana.
Hata kwa hivi sasa kuna vita ambavyo vinaendelea. Shetani na malaika zake, shetani na majeshi yake katika upande mmoja wako wanajaribu kuweza kupata jeshi lake kwa kuwahadaa watu, na Mungu na jeshi lake pia nao wako katika mpango wa ukombozi. Kwa yule ambaye anamkubali anaweza kuingia katika jeshi la Mungu. Kwa hivyo uchaguzi ni sisi wenyewe kuweza kufanya. Ndiposa tunasema binadamu ni kiumbe huru ambaye ana uhuru wa kuchagua. Kwa hivyo maamuzi ambayo tunafanya yanapaswa kuwa ni maamuzi mazuri. Tukisoma mausia ya vita katika Agano la Kale, ukitazama katika kitabu cha Waamuzi 7:15, Mambo ya Nyakati 2:20, 13 hadi 20, mafanikio ya Israeli katika vita hayategemei ubora wa silaha zao wenyewe au jeshi ambalo ni kubwa zaidi kuliko maadui zake. Badala yake, ushindi unatokana na kutegemea uwepo na uweza wa Mungu. Ufunguo wa mafanikio ya Israeli haukuwa kujiamini wenyewe, bali tumaini thabiti kwa uweza wa Mungu na uandalizi wake kwa ajili ya mafanikio yao. Paulo anatumia mada hizi kwa ujasiri kuwahimiza waumini kuwa hai katika kuendeleza utume wa kanisa, waangalifu kwa mambo yasiyoonekana yanayoathiri maisha na ushuhudiaji wao, na tatu, kutambua utoaji wa kiungu kwa ajili ya mafanikio yao. Nne, macho daima kuhusu umuhimu wa umoja na ushirikiano miongoni mwa waumini. Iwapo waumini watakuja pamoja katika kutiana nguvu, wataweza kumshinda shetani. Siku ya Jumatatu ni kupata nguvu katika Kristo. Je, nguvu za vita zitoke wapi? Pengine ni swali ambalo tunaweza kuwa tunajiuliza. Na ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Waefeso 6:10 hadi 20, ya jambo la kwanza ambalo tuliweza kuona ni kwamba uweza na nguvu unatokana na Bwana, kwa sababu inasema 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hivyo nguvu ambazo tuko nazo ambazo zitatuwezesha kushinda vita si nguvu zetu za kibinadamu, ni nguvu ambazo zinatokana na Mungu. Na njia pekee ya kuweza kupata nguvu hizi ni kumkubali Yesu kuwa kiongozi wa maisha yetu, na akiwa kiongozi wa maisha yetu ataweza kutupigania vita hivi. Paulo anahitimisha barua yake kwa wito wenye nguvu wa vita ambao unakusanya pamoja mada na mawazo muhimu ya waraka kwa ujumla. Anaanza kwa kutangaza mada muhimu zaidi ya hitimisho, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Paulo anatambulisha Kristo kama chanzo cha nguvu cha waumini. Vile vile Paulo anatumia marudio katika Waefeso 6:10 akitumia visawe uweza na nguvu ili kusisitiza haja yake. Uwezo utakaodhihirishwa na kanisa hautokani na waumini bali unapokewa, unatoka kwa Bwana, kutoka kwa Kristo. Paulo anatoa hapa muhtasari wa mada muhimu ya waraka, nguvu za Mungu zinazoshirikiwa na waumini. Uwezo kwa kila pambano la sasa lijalo unapatikana katika mshikamano wa waumini na Kristo aliyefufuka na kutukuzwa. Wakati amri ya mwanzo inamtangaza Kristo kama mtendaji katika kuwapa nguvu waumini, washiriki wote watatu wa uungu wanajishughulisha katika kuwatia nguvu kwa ajili ya vita vya kiroho dhidi ya uovu. Siku ya Jumanne ni pambano kuu katika nyaraka za Paulo. Na hata kabla ya kuangalia pambano kuu katika nyaraka za Paulo, tunaweza kuona Yesu ni wa kutegemewa kwa sababu ameweza kushinda vita mara si moja. Hakuna vita ambayo Yesu ameweza kushindwa. Ukiangalia pale mbinguni, pale ambapo kulikuwa na vita kati yake na shetani, aliweza kumshinda. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 12. Vile vile msalabani Yesu anaweza kumshinda shetani kwa sababu shetani alitaka Yesu asiende msalabani ili mpango wa wokovu usije ukakamilika. Lakini Yesu anakwenda msalabani na kuweza kumfia mwanadamu, ndiposa yule atakayemwamini aweze kupokea uzima wa milele. Kwa hivyo shetani pale anapata pigo jingine. Na vile vile ukiangalia katika mambo ambayo Yesu aliweza kujihusisha nayo, iwe ni nguvu dhidi ya kifo, iwe ni nguvu dhidi ya magonjwa, Nguvu dhidi ya kuwatakasa watu. Yesu aliweza kushinda wale ambao walimjia Yesu kwa imani, waliweza kuwa wazima, waliweza kuhuishwa upya na nguvu za Yesu Kristo. Kwa hivyo vile vile katika pambano kuu tunaweza kuwa tunamtegemea Yesu ili kuweza kutushindia. Warumi 13:11 hadi 14 inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuyavaa silaha za nuru. Kwa hivyo tunapaswa kuvua matendo ya giza na tukaweza kuvikwa matendo ya nuru. Na kumbuka tumeweza kusema kuwa ni nguvu za Yesu ambazo zitaweza kutufanya tuweze kutoa ama tuweze kuacha matendo ya giza na kuvishwa matendo ya haki. 13, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 5:6, ukisoma katika vile vile kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 5:6 hadi 7, Biblia Takatifu neno la Mungu inasema hivi. 6 inasema, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi, maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa hivyo tumaini la wokovu linaweza kutufanya tuweze hata kuwa na shauku zaidi ya kuweza kumjua Yesu. Na pale ambapo tunamjua Yesu anatuwezesha kuwa na kiasi, na tukiweza kuwa na kiasi tutaweza kuenenda katika vile ambavyo Yesu ametuagiza. Katika wito wake wa kuvika silaha, Paulo anaunganisha pamoja vipengele vya pambano la kiulimwengu ambavyo tayari amevitumia Mungu kuwawezesha waumini kwa uwezo mwingi, ushindi wa Kristo na kutukuzwa juu ya mamlaka. Waumini kama jeshi lililofufuliwa la waliokuwa wamekufa zamani, lakini sasa wanawezeshwa kwa kujitambulisha kwao na Kristo aliyetukuzwa na kuweza kupigana na bwana wao wa zamani wa giza. Wajibu wa kanisa katika kuyafunulia mamlaka ya giza maangamizi yao yanapokuja. Matumizi ya Zaburi kumwelezea Kristo kama mshindi shujaa wa kiungu na wito wa waumini kuvaa mavazi ya Injili. Tunapoitwa kuvaa silaha zote za Mungu, tumejiandaa vyema kuelewa wajibu mkuu wa pambano la kiulimwengu, lakini pia tunapaswa kudumu kuwa imara katika uhakikisho tulio nao kwa kushiriki katika ushindi mkuu wa mwisho wa Kristo. Kwa hivyo iwapo tutazidi kuwa katika upande wa Mungu katika vita hivi, iwapo tutaweza kutoa ushindi kutokana na nguvu za Mungu, tutawezeshwa kuweza kupata ahadi ya milele ambayo ni uzima wa milele ambayo tumeahidiwa kwa wale ambao watashinda. Siku ya Jumatano ni kusimama katika uwanja wa vita wa kale. Na jambo ambalo pengine niliweza kujifunza katika siku ya Jumatano, kusimama ili tuweze kusema tumesimama ni kutoyumbishwa yumbishwa na shetani, kutopatia shetani nafasi ya kutuyumbisha yumbisha. Na kumbuka tumeweza kusema ili tuweze kusimama lazima kuwe na mtu ambaye ana nguvu zaidi ya sisi na zaidi ya shetani ili kuweza kutufanya tuwe katika hali ya kusimama. Na tumeweza kusema nguvu za Yesu Kristo zitaweza kutufanya tuwe tumesimama. Kwa hivyo iwapo shetani atakuja na hila zake, tutaweza kumupinga kwa sababu yule ambaye yuko ndani yetu ni mkubwa kushinda shetani. Kwa hivyo nguvu za kuweza kusimama zinatoka kwa Mungu. Na wakati wa zamani ambapo vita vilikuwa vikipiganwa moja kwa moja, iliwabidisha wanajeshi kuweza kusimama imara pale ambapo vita vinaendelea. Iwapo unaanguka chini ama iwapo ngome yenu itaweza kutikiswa na mkaweza kutokuwa umesimama imara, ni kusema kuwa jeshi la adui lilikuwa limepata kupenyeza katika ngome yenu. Kwa hivyo ili msiweze Ili adui asiweze kupenya katika ngome yenu, lazima mungeweza kusimama imara, wale ambao walikuwa ni wanavita. Kwa hivyo lazima mngekuja pamoja kwa ushirikiano, kuweza kuwa pamoja ili kuweza kuwasukuma majeshi ya adui zenu mbali, ama kuweza kuwashinda. Kwa lugha nyingine, kuweza kuwaangusha chini. Na hivi ni kusema ukiwa umeweza kuangusha chini, umeweza kutoa ushindi. Na kwa hivyo sisi kama Wakristo tunafaa kuja pamoja kama wanajeshi wa Mungu, na katika kuja kwetu pamoja tuweze kuzipinga hila za shetani tukitumia nguvu za Yesu Kristo, ndiposa tukaweza kuwa tunabaki katika hali ya kusimama. Na iwapo Mkristo yote ataweza kuanguka, kumbuka tunaye Yesu ambaye anaweza kutufanya tusije tukaanguka, na anaweza kutunyanyua kutoka chini kule ambako tumeanguka. Kwa hivyo tuweze kumtegemea. Siku ya Alhamisi ni kushindana dhidi ya mamlaka za uovu. Ni vizuri sana Mkristo kuweza kujua kile ambacho anapigana nacho, kwa sababu iwapo hatutajua tunapigana na nguvu zipi, tunaweza kuwa tunaingia katika vita hivi kimzaha mzaha, ama hatutatilia mkazo muhimu katika vita hivi ambao unapaswa kutiliwa, kwa sababu tukifikiria pengine tunapigana na mtu ambaye pengine ni hafifu, itatufanya tuweze kulegea. Lakini kumbuka tumeweza kusema shetani ni kiumbe ambacho kimekuwepo kwa takriban miaka 6,000 na zaidi. Kwa hivyo ameweza kumsoma mwanadamu kwa karibu sana na anajua vile ambavyo anaweza kumwangusha binadamu. Kwa hivyo binadamu inampasa pia yeye kuweza kujua ya kwamba ili kuweza kumshinda shetani ambaye amekuwepo kwa miaka 6,000, lazima aweze kuwa na nguvu ambazo zitamwezesha kuweza kushinda. Na katika maelezo yake mapana, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, Paulo anathibitisha kwamba nguvu zote za uovu na za kiroho zinaitishwa kwa Kristo. Hata hivyo, katika vita yoyote ile, si mkakati mzuri kamwe kudharau majeshi ya upande pinzani. Paulo anaonya kwamba hatukabiliani na adui wa kibinadamu tu, bali ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wakiongozwa na jemedari mwerevu Shetani. Hata hivyo, ingawa ni lazima tuwe macho dhidi ya adui zetu wenye nguvu, hatuhitaji kutishwa nao. Mungu pamoja nasi katika vita na ametupatia silaha bora zaidi, silaha zake mwenyewe, silaha za Mungu. Ameweka katika mamlaka yetu ukweli, haki, amani na wokovu na Roho Mtakatifu, Mungu akiwa ametutangulia mbele yetu, na kwa kuvikwa kwetu toka kichwa hadi miguuni kwa silaha alizotupatia hatuwezi kushindwa. Kwa hivyo lazima tuweze kukubali silaha zote ambazo tumezisoma katika kitabu ni cha Waefeso 6:10 hadi 20, na nitaweza kuelezea silaha hizi ili tuweze kuzijua. Tulifika 13 ambayo inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hivyo jambo ambalo linaweza kutufanya tusimame ni kuweza kuvalia silaha zote, na pale ambapo tunavalia silaha zote tunaweza kusimama, kwa sababu shetani hawezi kutuangusha. Ili shetani aweze kutuangusha ni kana kwamba tutakuwa pengine hatujavalia silaha zote. Kuna jambo ambalo pengine limekuwa pungufu katika vazi letu la kivita. Naam, 14 nasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi Kwa kufumbua kinywani changu ili ni ihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Nipende kukuomba popote ulipo ukaweza kumtegemea Mungu, ndiposa macho yako ya kiroho yakaweza kufunguliwa. Macho ya kiroho yakifunguliwa, utaweza kuona adui ambao tunapigana na wao, na ukishaona wale maadui utaona kwamba Mungu anawazidi. Na Mungu akishakuonyesha anawazidi, kuna jambo ambalo unapaswa kulifanya kuweza kumtegemea yeye ili ukaweza kusimama. Zaidi ya yote, tukaweza kuvikwa taji la Yesu Kristo pale ambapo atarudi, iwapo tutaweza kusimama imara katika vita hivi ambavyo vilianza tangu jadi na bado vingali vinaendelea. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba Mungu wetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu tukikurudishia shukrani kwa yale ambayo tumeweza kujifunza katika siku ya leo. Tumeona ili tukaweza kusimama lazima tukaweza kuvaa silaha zote za vita ambazo wewe ndio unayezipatiana. Kwa hivyo lazima tuweze kukukubali kama kiongozi wa maisha yetu, ndiposa ukaweza kutushindia. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji popote walipo, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amina.